Tayari mkesha umemalizika na hapa tunataka kuzungumza na Mwalimu Aaron Ulaya ambaye ni mbeba maono wa Injili ya Wokovu. Ameandaa mkesha wake na umefanana kweli kweli. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, hongera kwanza kwa kufanikisha shughuli hii.
Amen. Asante sana.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi sana, na unajua Mungu ametuita katika huduma ya kimtandao kuwafikia watu kwa njia ya mitandao, lakini kuwatoa watu mtandaoni na kuwaleta pamoja hapa kwa kundi kubwa la watu namna hii kama unavyoona sio rahisi, isipokuwa Mungu mwenyewe ameruhusu. Kumtoa mtu asilale eti ukamleta kwenye mkesha is not that easy. Kwa sababu gani? Hawa watu wote tunawaona, kila mmoja hapa na dini yake, hapa wana madhehebu yake. Kwa hiyo ni combination ya watu wenye madhehebu tofauti imekuja pamoja. Hii inatuonyesha kwamba nyakati za mwisho hatutuangalia udhehebu wala dini ya mtu, wote tunakuja pamoja kuliitia jina la Yesu. Lakini Mungu ametusaidia leo, nafikiri season 1, season 2 inakuja, kwamba mtandaoni tunajifunza neno, tunaomba, lakini kuna wakati unafika tunakuja pamoja physically ili kufanya fellowship, kwa sababu Biblia inasema wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo kukusanyika, it is something compulsory. Kwa hiyo tunakusanyika, lakini Mungu ametuita katika huduma ya kimtandao, Injili ya Wokovu.
Kuna watu wapo mtandaoni mpaka sasa, akina Samba Zainabu wanasema palali mtu, tupo sana mkesha huu. Wapo mbali hawajafika hapa, wengine wapo online mtandaoni, wengine kutoka Kongo. Nimepokea message hapa za watu mbalimbali kutoka Oman, huko watu tofauti tofauti. Unawaambiaje pengine ambao hawajafanikiwa hapa, pengine unaandaa utaratibu gani kwa miaka ijayo ili nao waweze kushiriki kwa pamoja?
Kwanza mambo ya kimungu yanakwenda kwa revelation. Mambo ya kimungu yanakwenda kwa muongozo, mambo ya kimungu yanakwenda kwa ufunuo. Kwa sababu kama isingekuwa ufunuo wa kimungu, ingekuwa ni ufunuo wa kiwanadamu tu, usingewapata watu wote. Maanake jambo hili lina certify kwamba Mungu yuko katikati ya jambo hili. Kwa hiyo Mungu atakapotupa revelation tena kukusanyika tena kuwa na fellowship ya pamoja, basi tutatangaza tunakutana lini tena kwa ajili ya season 2 sawa sawa na maelekezo ya kimungu. Kwa sasa sina majibu, sina la kusema lolote kwa sababu nasubiria direction.
Unawaambiaje watazamaji wa mtandaoni wanaofuatia Injili ya Wokovu TV, lakini pia watu mbalimbali ambao wamehusika kwa namna nyingi sana kwenye mkesha?
Kwanza ni watu wa Mungu, sio wangu, ni watu wa Mungu. Lakini najaribu kusema kwamba watu waendelee kumtafuta Mungu. Tunaingia mwaka 2025. Watu wawe serious sana. Of course, sisi Injili ya Wokovu 2025 ni mwaka wa kukamilishwa na Bwana. Mwaka wa kukamilishwa na Bwana. Kila mtu 2025 atazamie kukamilishwa. Kwenye ndoa ukamilike, kwenye biashara ukamilike, kwenye ajira ukamilike, na unapokamilika maana yake unazaa matunda. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mwaka wa kukamilishwa 2025. Yes.
Bwana, asante sana, nikutakia usiku mwema, lakini pia mapumziko mema siku ya leo, maana shughuli ilikuwa nzito sana.
Amen. Asante sana.
Amen, amen. Naam, huyo ni Mwalimu Aaron Yona Ulaya, mbeba maono wa Injili ya Wokovu TV, na hivi ndivyo ambavyo amehitimisha mkesha huu siku hii ya leo ya Ijumaa. Ilianza Ijumaa lakini sasa ni Jumamosi, kwa maana ya kwamba ni tarehe 14 tayari, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande fulani. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wametufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa, mmekesha pamoja nasi kwa njia ya mtandao. Shukuru sana kina Happiness Nzunda, niwashukuru sana kina Shanti Sam, niwashukuru sana kina Jacqueline Johnny, bila kumsahau Dida Waso na wengine wengi akiwemo Tatu Kasim, Samba Zainabu, Agnes Mrango, Samba Zainabu, bila shaka umekuwa vizuri kabisa, Jenny Mcharo na wengine wengi, S Oscar, Tatu Kasim, Doris Kamathe, bila kuwasahau watu mbalimbali ambao wameungana nasi akina huyu ni nani huyu? Abigaili Mwadena, bila kumsahau Janet Kipesile, Abigaili Faraja Madenge na wengine wengi ambao wametufuatilia. Anyesi Lucas, ni watu mbalimbali ambao mmeungana pamoja nasi. Tumefanya vizuri sana kwa namna fulani, neno la Mungu limetimia, lakini pia kusudi na maono ya Injili ya Wokovu yamekamilika. Hapa ndivyo ambavyo tunamaliza kwa namna hii. Kwa niaba ya watu wote ambao wamefanikisha kuruka kwa matangazo haya niseme asante na nikukaribishe tena katika vipindi vyetu kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Tupo live kupitia Injili ya Wokovu TV. Kuwa mwanafamilia bora kabisa kwa kuhakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata mahubiri na mafundisho mbalimbali kutoka hapa Injili ya Wokovu TV. Mimi ni Mesto Eliudi, nikutakia wakati mwema, niseme bye bye, uwe na Jumamosi njema, usikose kwenda kwenye jumuiya hata kama umekesha pamoja nasi. Kwaheri.